Mheshimiwa Maftaha Abdalla Nachuma atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi. Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami ni kushukuru kwa kunipa nafasi. Nishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutujalia afya njema, tunaendelea kupambana na korona. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongea mambo matatu kwa haraka haraka kwa sababu ya dakika zangu kuwa ni chache. Na kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa wizara hii, kwa kweli wanafanya kazi mzuri sana, na hawa watu ni wasikivu sana, na ukiwaendea wanakushauri, mnashauriana vizuri. Mheshimiwa Subira na Mheshimiwa Waziri Kalemani, pongezi kwenu. Jambo la kwanza, pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa nimezungumza ndani ya bunge lako hili tukufu kwa muda mrefu sana kwamba Mtwara mjini kuna mitaa ya pembezoni ambayo nimekuwa nikiitaja kila mwaka, mpaka mingine Mheshimiwa Naibu Spika unaifahamu kwa majina, kwa sababu nimekuwa narudia ndani ya bunge hili. Mitaa ile Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo ni mtaa mmoja tu ndio umepelekewa umeme ambao ni mtaa wa Mbawala chini. Bado maeneo ya Mkunja Nguo, bado maeneo ya Mkangala, bado mtaa wa Dimbuzi. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, bado na Mayanga, bado mitaa ile bado haijapelekewa umeme. Na nimekuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa muda mrefu sana. Na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri anaifahamu mitaa hii. Kuna wakati alitumwa na Mheshimiwa Waziri akaja pale Mtwara mjini kwenye mtaa wa Mkangala, na akawaambia wale wananchi kwamba hii mitaa ya pembezoni tuna mradi wa umeme unaitwa Ujazilizo. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, ile mitaa mpaka pale alipofika Naibu Waziri hawajapeleka umeme bado. Na juzi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri hapo nje, akaniahidi kwamba nawaagiza. Sasa nimwambie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba waziri amekuwa akiagiza sana kumwagiza meneja wa TANESCO wa Mtwara, lakini mainjinia pia wamekuwa wakiagizwa yale ambayo wanayomwambia waziri wanakuwa wanamuongopea kila siku. Anachowaagiza pelekeni umeme, kwa sababu mara nyingi kawaagiza, lakini maeneo haya hawapeleki umeme. Mimi leo naomba nishauri bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kalemani amuondoe injinia pale Mtwara kwa sababu amekuwa akitoa kauli za uongo kila siku. Tunaomba atubadilishie, atuletee injinia mwingine. Akimwagiza peleka umeme na anatoa taarifa za uongo kwamba tayari tumeshapeleka, kumbe walichofanya ni kudonoa tu sehemu moja akapeleka Mbawala chini, wakaacha na Ulongo, Mkunja Nguo na Mayanga, Mwenge na Dimbuzi. Mpaka leo nimekuwa nalia ndani ya bunge hili, maeneo haya ni maeneo yaliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Tunahitaji umeme. Mheshimiwa Waziri atakapofika atueleze mwaka huu lini hasa atapeleka umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza kwa haraka haraka, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri amesema kwamba tumepeleka umeme gridi ya taifa mikoa ya kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Ni kweli, na tulienda pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuzindua pale Mahumbika Lindi. Tulivyozindua alielezwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba umeme sasa Mtwara, Lindi, Ruvuma utakuwa haukatiki katiki, lakini ni jambo ambalo limekuwa ni tofauti kabisa na limekuwa ni kinyume. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukikaa Mtwara, na nimwombe Mheshimiwa Waziri afanye ziara ya siri kimya kimya tu, aje pale Mtwara tumtafutie hoteli akae kimya kimya, aingie usiku amuone mbunge wa Mtwara mjini, alafu mimi nimwambie lala hapa, alafu aone umeme unavokatika Mtwara. Kila siku umeme unakatika usiku na mchana, kwa siku unakatika mara 10, mara 20 mpaka mara 30. Sasa sisi tunashangaa, tulikuwa tumeshukuru sana kwamba Mtwara sasa na Lindi sasa tatizo la kukatika umeme litakuwa halipo, lakini bahati nzuri pia mimi pale Lindi ni nyumbani pia. Ukitoka Mtwara hata ukienda Lindi pale Mitwero umeme unakatika kila siku zaidi ya mara 10 mara 20. Sasa lile swala ambalo Mheshimiwa Waziri alitueleza kwamba gridi ya taifa imekuja kuwa ni mkombozi wa mikoa ya kusini, bado mpaka leo naomba kujua tatizo hasa ni kitu gani? Tatizo ni mitambo au tatizo ni nguzo zilizoletwa kule kusini kwamba ni nguzo ndogo kama zile za kujengea nyumba, au tatizo ni nini? Kwa sababu wakati mwingine ukiwauliza wale wataalamu wanatuambia kwamba mvua zikinyesha nguzo zinadondoka, basi tuwekewe nguzo kubwa na nguzo zile za chuma, kwa sababu umeme unabeba umeme mkubwa, gridi ya taifa inabeba umeme mkubwa. Tunaomba sana hayo Mheshimiwa Waziri atufanyie mikoa ya Mtwara na Lindi.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.